Soa kuuliza. Jana kwa hata na foleni, barabara nyeupe kabisa. Foleni imeanzia hapa hivi. Tayari. Hawa tayari walishapita huko, kwa hiyo wanaijua hii njia. Kwa dawa kuwafuata hawa hawa bodaboda. Sasa akishapita mwenye bajaji ndio shida inaanza. Yaani mwenye bajaji wakiingia tu kwa hapo tena tushafeli. Hawa wenye bajaji hapa ni kutoka tu. Mimi natoka huko. Yaani hawa wakikwama tu hapo mbele hapo basi. Wanaenda kuziba hapo, hatutoki tena. Tunaona huyo naye anataka kutanua hapo, anaenda kuziba pale kati. Yaani wenye bajaji bwana. Tunaona huyo kasimama, huyo anataka kukaa katikati hapo. Yaani wenye bajaji yule mwingine yule kashapita katikati. Vipi? Barabara kubwa huko naleta huko ile lako hapa. Foleni ya external hii. Zile gari za kutaka kuingia hivi. Hii foleni ya external hii. Hii ya pale. Ngoja atupe upenyo huyu, kama atatupa hapa tutoke. Twende basi. Wewe washa indicator tu. Kosa lako. Foleni inasababishwa na hapa hii. Yaani barabara wakati wa kuitengeneza tena hii, wasipofanya utafiti itakuja kusumbua sana. Hapo. Na huku juu kuna kuwaga na shida pale external. Ile external kwenda hivi. Pale Tabata pale sasa hivi kumekuwa hakuna shida kwa sababu matasi hamna. Ndio maana pale sasa hivi hafanyi kazi kwa pale kunakuwa hamna shida, yani watu wanapita tu. Na hapo palikuwa panasababisha foleni sana pale Tabata.
Gari umeshaharibika. Umesha speed hiyo. Kuja kuna nilio ghafla hapo. Hizi depoti za hapa hizi zimekaa sehemu mbaya sana hizi depoti hapa. Yaani huyu jamaa hatoi chakula kumbe bwana. Sasa. Hatoi chakula bwana. Hey, nimewakuta hapa nje wana sijawahi kuwafumania leo nimewakuta nje wote, yani wafanyakazi wako. Yani I say. Hii too much. Kazi hizo za humo ndani ngumu wewe. Hizo kazi za humo.
Wanashindwa hata na Wahindi, sio Wapakistani wale waoki wa hapo makampuni yale ya Kihindi au nani. Wanatoa toa vyakula japo kwa vibaya, lakini wanatoa. Sasa watu na makazi ya matrela magumu, alafu watu wanaenda kula nje. Na wanawaonea basi, ndio hivyo tena. Chai kufanya mimi Supadoru kule, yaani ni kazi ngumu kwa mchezo hey. Na chakula kipo. Sasa nimesema tena wakuta wako nje bwana. Ah, akasema huyu jamaa huyu atakuwa anawapa maziwa lakini chakula hii ni kazi migumu migumu hii, watu wanabidi wapewe chakula kwenye. Nashindwa hata na Wahindi. Wahindi mpaka madepoti yao yote wanatoa chakula. Huyu alitakiwa akae huku. Sasa anapotupigia kelele akati peleka. Wow. Kia sehemu mbaya wewe na wewe. Umeshapata ajali. Bibi usijiamini sana. Oho. Haya mambo tuachie wenyewe. Maisha amana wewe. Hawatakesha hapo. Gari gani? Kopa au? Ni kopa au gari gani? Sikule juu eh?
Ifungua leo. Na shimo hapo, madaladala wanalikimbia hilo bonge la shimo lile pale lile, eh? Ah, shimo tu yaani limeingia ndani alafu lime nini, hawajaruhusu bado. Barabara kubwa kule, naona hawajairuhusu bado. Ishaisha, si kwa nini hawataki kuifungua? Ilikuwa vikuta vikuta washaweka na bado huku, yaani hakuna sehemu ngumu kama hii hapa hii. Kufanikiwa kupita hapa tu basi. Haya haya, tujali.
Laki mwanangu ndo jao kabisa. Pesa ngumu kabisa. Shakuwa sasa tunalipa sasa. Ah. Yaani shakuwa kaa tunalipia sasa. Yaani tushakuwa kaa tunalipia sasa. Kwani sio wajinga mwanangu, wote tuna haraka. Hiyo ndio shida ya bodaboda, yaani muda wote ndo wanajiona wana haraka.
Sasa niliongeza mafuta ama nitaongezea kule. Naongezea sheria kule. Sheria. Kashaondoka. Kashaondoka. Kashasepa. Umeona? Ah, kashaondoka. Atakuwa kashaondoka na viazi atakuwa hana. Ah, mapema. Ondoka mapema, viazi atakuwa hana.